Maajabu ya ziwa ambalo hubadilisha mwili kuwa jiwe na yanapatikana nchini Tanzania. Kwenye sehemu ya mbali ya kaskazini mwa Tanzania barani Afrika, kuna ziwa la kushangaza na la ajabu sana. Maji yake ni ya kutu sana hivi kwamba inaweza kuchoma ngozi na macho ya viumbe na viumbe ambavyo vinaruka angani. Pwani zake zimejaa maiti ya ndege ambao waliangamia kwa kugongana ndani ya ziwa. Wakati ndege wanaoga pwani, miili yao isiyokuwa na maisha inaonekana ikibadilishwa kuwa mawe. Karibu ziwa Natron. Ziwa Natron ni ziwa la chumvi, ikimaanisha kuwa haina nafasi ya maji kuziondoa ziwe lingine isipokuwa uvukizi. Asili ya ziwa kutoka kemikali inayoitwa natron, ambayo ni mchanganyiko wa carbon dioxide, carbon ya sodium, yani sodium carbonate, lakini pia na soda ya kuoka, yani baking soda. Dutu hii huingia ndani ya ziwa kupitia kufyatua kwa nyenzo kutoka vilima vinavyozunguka. Yaliyomo ndani ya ziwa imeipa kiwango cha pH cha takriban 10.5, yani pH ya 10.5 ambayo ni sawa na ile ya amonia. Ulinganisho wa ziwa ndio unaipa mwili wa maji mali zake za kawaida. Inaweza kuchoma nyama kwa urahisi kwa kemikali isiyoweza kutumiwa kwa hali ya utajiri wa carbon. Maji yanaweza pia kufikia joto hadi nyuzi joto 140. Licha ya mazingira hayana maadui, ziwa halina uhai. Inaonekana kuwa mfumo thabiti wa mazingira unaojumuisha idadi ya watu wenye miali ya moto. Angalau ina moja ya samaki na mwani. Viumbe hivi vinaweza kuwa vizazi vya mabadiliko ya wanyama ambao waliishi kwenye ziwa kabla ya mazingira yake ya sasa ya kemikali kutokea. Wanaweza kuwakilisha walionusurika pekee ambao waliweza kuzoea vizuri kama ziwa ilipata sifa zake za kipekee. Pwani ya ziwa hili limefunikwa na maelfu ya maiti za ndege waliohifadhiwa waliosafishwa ufukweni. Ndege zinaonekana zimehifadhiwa karibu kabisa. Manyoya na yote yapo pembezoni. Ni sawa na maisha kwamba mpiga picha ambaye aligundua ziwa mnamo mwaka 2011 ambaye ni Nick Brandt alianza kuweka ndege kwenye maisha kama yao na kuchukua picha zao. Sio wazi kabisa jinsi ndege hufa. Nadharia moja ambayo imependekezwa na Brandt ni kwamba wakati ndege wanaruka juu ya uso wa kioo wa ziwa lenye kemikali, wanachanganyikiwa na kudhani wanaruka juu ya nafasi tupu, yaani sehemu iliyo wazi na si ziwa. Kwa hiyo hao ndege wanapojaribu kutua, basi hujikuta hudondokea katika ziwa la natron. Hii inaweza kuwaongoza kwa ajali katika ziwa. Hii ni sawa na sababu kwamba ndege huwa wanaruka kwenye milango ya glasi, yaani sehemu ambayo pako tupu. Ndege pia haziokoi papo hapo inapogusa na maji. Hii inawekwa wazi ndani na idadi ya watu wenye miali ya moto. Achilia mbali samaki ambao wanaishi katika kuwakilisha kuwasiliana na ziwa bila kushonwa, yani kugongana. Uhakika hata hivyo inaonekana kutokea haraka sana. Ziwa Natron ni mahali pa kushangaza kwa sababu ni ziwa ambalo wanyama wanaonekana kugeuzwa mawe. Inawezekana kwamba kama ziwa Natron yaweza kuwa sehemu ya misingi ya hadithi za uongo za uongo ulimwenguni, lakini rahasha, hii kitu ni kweli kabisa. Kama hauamini basi nenda nchini Tanzania alafu kaulizie ziwa Natron na lipata wapi, na hii yote utaipata hapo kuwa ni kweli na si uongo. Katika tamaduni nyingi kuna hadithi za watu wanyama hubadilishwa kuwa mawe, mara nyingi kutoka kwa kuwasiliana na kitu kilicholaaniwa au kama aina ya adhabu. Mfano maarufu wa Ugiriki ni Medusa, kiumbe ambaye muonekano wake ulikuwa mbaya sana hivi kwamba wote waliomwangalia waligeuka kuwa jiwe. Hii ni laana ambayo aliipata Medusa. Katika hadithi ya zamani ya mzee, inasemekana kuwa Mtakatifu Hilda wa Whitby alipewa nguvu na Mungu ili kugeuza kikundi cha nyoka kilichomtishia kumpiga kwa mawe. Walijiunga, vichwa vyao vilianguka. Inasemekana kwamba maiti za nyoka hizo za kimiujiza bado zinaweza kupatikana kwenye mwambao wa Whitby. Utawa wa karibu pia ulijengwa kwa heshima ya tukio hilo la hadithi. Kinachofurahisha juu ya hadithi hii ni kwamba mawe ya mwenyeji Whitby waliamini kwa karne nyingi kuwa maiti ya nyoka kwa kweli ni mabaki ya amonia. Waamoni walikuwa viumbe walivyohifadhiwa ambavyo viliishi katika bahari ya Cretaceous zaidi ya miaka milioni 66 iliyopita. Hadithi hiyo inaonekana kuwa iliongozwa kwa sehemu na watu wa zamani kugundua kisukuku cha amonia na bila kujua jinsi ya kuitambulisha. Ikiwa imehifadhiwa vizuri vya kutosha, hata hivyo, ilifanana na mnyama halisi. Kuamini kwamba ilikuwa kiumbe hai kwa bahati ya kutosha kutapeliwa kwa busara itakuwa nadhani ya kweli kwa mtu aliye na hakika ya ulimwengu wa kisayansi. Uwezo huu unaimarishwa na ukweli kwamba fukwe zingine tajiri za amonia isipokuwa Whitby kama zile za Somerset, England zina aina zao za hadithi ambayo nyoka hubadilishwa kuwa mawe. Ikiwa hadithi za wanyama na watu wanapobadilishwa kuwa jiwe zinaweza kuhamasishwa na ugunduzi wa visukuku, haionekani uwezekano kwamba hadithi kama hizo zinaweza pia kutokea kwa wasafiri wa zamani wakikutana na miili ya maji ya alkali ambayo hutoa miili ya petroli. Katika kugundua kaburi ambalo hubadilisha ndege na wanyama wengine kwa mawe, tunaweza pia kuwa na mashaka juu ya baraka halisi ya Medusa. Basi katika hayo yote kwamba kila kitu kinachoweza kubadilisha kiumbe kingine tumezoea kugundua kwamba yawezekana ni laana. Sasa hatujajua vizuri kwamba huu mto chanzo cha laana yake imekuwa ni nini, yaani kubadilisha viumbe hai kuwa mawe. Nikipata nafasi nitakuletea hadithi au historia kamili ya huyu mtu au hiki kiumbe tunachokisikia kinachojulikana kwa jina la Medusa. Mtazamaji, na haya yote kama hauamini basi nenda nchini Tanzania kaulize Ziwa Natron, nawe utapata kujua nini kinachozungumzwa. Ulikuwa na mimi Msadat, na nikukumbushe kusubscribe na kutoa maoni yako kuhusiana na hiki kinachozungumziwa hapa. Asante, bye bye.